Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja kati.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii ya kuwa mchangiaji wa kwanza katika mswada huu ulioko mbele yetu. La kwanza Mheshimiwa Spika ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametuongoza kufikia siku ya leo. Lakini zaidi ya hapo nitumie nafasi hii kusema kabisa kwamba mimi naungana na taarifa ya kamati yetu kama ambavyo imewasilishwa na mwenyekiti wetu Mtemi Chenge, na tunaiunga mkono hoja ya serikali pamoja na marekebisho ambayo yamefanyika. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, likiwa ni sehemu ya utangulizi, kwa niaba ya kamati yetu naongezea maneno ya kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika. Kamati yetu ya sheria ndogo, kamati yetu ya kudumu ya sheria ndogo ni mara ya kwanza inapewa heshima ya kuchambua mswada. Kwa asili ya kamati yetu tumekuwa tukichambua sheria zingine ambazo zimeshapitishwa na bunge ama sheria ndogo ambazo zinaletwa kwa ajili ya uchambuzi. Lakini tunakushukuru sana kwa heshima uliyotupa, na kimsingi kamati yako Mheshimiwa Spika iko tayari kuendelea kufanya uchambuzi wa miswada mbalimbali kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atakujalia kuipa majukumu zaidi. Mheshimiwa Spika, tumekutana na serikali na mimi naungana na Mheshimiwa mwenyekiti wangu kuipongeza sana serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama pamoja na Profesa Kilangi kwa namna ambavyo wametushirikisha kufafanua maeneo ambayo tulikuwa na wasiwasi, na matokeo yake ndiyo haya ambapo tunaona kuna jedwali la marekebisho mengi ambayo kimsingi ni maridhiano kati ya serikali na kamati yako Mheshimiwa Spika. Moja, kabla sijazamia kwenye uchambuzi wa vifungu vya sheria, Mheshimiwa Spika, ni dakika chache zimepita toka ulipozungumza kati ya maneno makubwa uliyozungumza leo ikiwa ni taarifa ya Mheshimiwa Spika. Umetumia fursa ya jukwaa leo kunipongeza mie, lakini pia na wenzangu kwa hatua tuliyoichukua ya kumwomba radhi Mheshimiwa Rais kwa yaliyotokea. Bila kufungua mjadala, Mheshimiwa Spika, nataka niseme, na ni kwa sababu wanajua kibinadamu wote tunajua msamaha siku zote unaleta faraja. Mimi natumia nafasi hii mimi mwenyewe, lakini pia kwa niaba ya wapiga kura wa jimbo la Sengerema kuelezea faraja nilionayo ya kupata huo msamaha, lakini pia kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa namna ambavyo umeliweka. Asante sana, na naamini kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kumjalia Mheshimiwa Rais, kukujalia wewe, watendaji wakuu, viongozi wakuu wa serikali, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu na serikali kwa ujumla, na sisi kwa nafasi kama taasisi kuendelea kutimiza majukumu yetu.
Subscribe MCL Digital.